Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Anaitwa Harris Kapiga. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JOHN POMBE MAGUFULI leo ameongoza mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuaga mwili wa waziri wa zamani wa elimu JOSEPH MUNGAI, huku mwili wa spika mstaafu wa bunge SAMUEL SITTA nao ukiwasili nchini. Asia Matona anakuja na taarifa kamili.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JOHN POMBE MAGUFULI amewaongoza viongozi na wananchi wa Dar es Salaam kuuaga mwili wa waziri na mbunge mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu JOSEPH JAMES MUNGAI katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Pamoja na Rais Magufuli, viongozi wengine waliofika kuuaga mwili wa marehemu Mungai ni Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, Makamu wa Rais mstaafu Mohamed Gharib Bilal, Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi na viongozi wengine mbalimbali wa serikali na siasa. Marehemu JOSEPH JAMES MUNGAI alifariki dunia Novemba 8 mwaka huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kuugua ghafla, na mwili wake utasafirishwa kesho Ijumaa kwenda Mafinga mkoani Iringa kwa mazishi. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amewatembelea na kuwajulia hali wagonjwa waliolazwa katika wodi ya Sewahaji iliyopo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, wakiwemo waziri na balozi mstaafu wa Tanzania Omari Ramadhan Mapuri na mkewe Mama Janet Magufuli. Katika hatua nyingine, mwili wa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania SAMUEL SITTA umewasili nchini ukitokea nchini Ujerumani ambapo alikuwa akipata matibabu kabla ya kufikwa na mauti. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliwakilisha serikali katika mapokezi ya mwili huo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nilikuwa naye kwenye Bunge la Katiba kama spika wangu, mimi nikiwa naibu. Na kama mnavyojua bunge lilikuwa na changamoto nyingi, lakini chini ya uongozi wake na maelekezo yake alikuwa haamini kwenye kushindwa, na tulifanya kazi kama mlivyoona mpaka tumelimaliza.
Hiki ni kipindi kigumu ambacho taifa linaomboleza vifo vya viongozi mashuhuri waliopambana kutetea maslahi ya taifa. Hakika kila nafsi itaonja mauti.
Day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it.
Mwili wa spika mstaafu SAMUEL SITTA unatarajiwa kuagwa kesho katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma kabla ya kusafirishwa kwenda wilaya ya Urambo mkoani Tabora kwa ajili ya mazishi. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unawapa pole wafiwa, na Mungu azilaze roho za marehemu viongozi hawa mahala pema peponi. Amin.